Allahumma ya man wadaha lana min shari'ati Muhammadiyya وضحت لطالب الأنكئة المرضية وحل لنا من الحلال بناء الآيات القرآنية ومما ملكت أيدينا من عطية السنية، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تدخلنا بها جنتك علية، وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله المبعوث إلى كافة الفراق العربية والعجمية وعلى آله وأصحابه خصوصا وطائفة الأنصارية. أما بعد، فإن الله أحل النكاح وندب إليه وحرم السفاح وأوعد العذاب العليم عليه، كما قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الفائزين، اللهم اجعلنا من الفائزين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تنكح المرأة للأربع، لمالها ولجمالها ولخسبها ولدينها، فاظفر بذات الدين تربت يداك. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: النكاح سنة الأنبياء وفعل الأسفياء وفعل الأتقياء كل جميعا. أستغفر الله، أستغفر الله من ترك الصلاة ومن تهاون فيه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه. آمنا بالشريعة وصدقنا بالشريعة وتبرأنا من كل دين خالف دين الإسلام فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Shika. Piga goti vizuri. Mwite Bwana Abasi bin Salum, bin Abduli Amuni. Mwite Bwana Abasi bin Amun.
Abbas bin Amun.
Ya Rabbek, na kuozesha
Na kuozesha
Bi Zena binti Salum binti Shaban kwa mahari mlokubaliana na kilichobakia deni utamlipa.
Bi Zena binti Salum binti Shaban kwa mahari mliokubaliana na kilichobakia deni utamlipa.
Je, umekubali?
Je, umekubali?
Sema naam, nimekubali kumuoa Bi Zena binti Shaban kwa mahari tulokubaliana na kilichobakia deni nitamlipa.
Naam, nimekubali kumuoa Bi Zena binti Shaban kwa mahari tuliyokubaliana na kilichobakia deni nitamlipa.
Mwite tena Bwana Abbas bin Amun.
Abbas bin Amun.
Karabek, na kuozesha
Labbaik.
Na kuozesha
bi dada yako, dada yangu Bi Zena binti Shabani kwa mahari mlokubaliana na kilichobakia deni utamlipa.
dada yangu Bi Zena binti Shabani mahari mlokubaliana na kilichobakia deni nitamlipa.
Je, umekubali?
Je, umekubali?
Sema naam, nimekubali kumuoa Bi Zena binti Shaban kwa mahari tulokubaliana na kilichobakia deni nitamlipa.
Naam, nimekubali kumuoa Bi Zena binti Shaban kwa mahari tuliyokubaliana na kilichobakia deni nitamlipa.
Mwite Bwana Abbas bin Amun.
Abbas bin Amun.
Karabeka, nimekuozesha
Labbaika.
Nimekuozesha dada yangu Bi Zena binti Shaban mahari mlokubaliana na kilichobakia deni utamlipa.
dada yangu Bi Zena binti Shaban kwa mahari mlokubaliana na kilichobakia deni utamlipa. Je, umekubali?
Je, umekubali?
Sema naam, nimekubali.
Naam, nimekubali.
Nimemuoa
Nimemuoa
Bi Zena binti Shaban kwa mahari tulokubaliana na kilichobakia deni nitamlipa, na naahidi nitaishi naye kwa wema, na ikitokea kuachana tutaachana kwa wema.
Bi Zena binti Shaban kwa mahari tuliyokubaliana na kilichobakia deni nitamlipa, na ninaahidi nitaishi naye kwa wema, na ikitokea kuachana tutaachana kwa wema.
Sema nimekuozesha, wewe sema nimemuoa.
Nimekuozesha.
Nimemuoa.
Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam.
Japo nadhani kuna haraka haraka, lakini japo hata dakika mbili tatu kwa ajili ya kumpa nasa, kwa sababu jambo lenye ni zito. Si tumeelewana? Ndugu zangu Waislamu, tumsindikiza mwenzetu kuoa, lakini wako wengi wanaoa siku ya leo Jumamosi, na wengine Jumapili na kuendelea, watu wanaoa na wenginewe wanaandaliwa kuoa, lakini tupo sisi tulokubuu ndani ya ndoa.
Lakini cha ajabu kwamba tukiulizana kwa nini tunaoa, kwa sababu gani tunaoa, au mwanamke ukimuuliza kwa sababu gani unaolewa, tunakuja si wanaume tukiulizwa kwa sababu gani tunaoa, sijui kama nitapata jibu hapa. Si kwa wanaotarajia kuoa, sio wanaooa, wala sie migubegube ambaye tushaoa muda mrefu. Tukiambiwa kwa sababu gani tunaoa, hatuwezi tukapata jibu. Na ndio maana ndoa zetu zinakuwa sio ndoa, zinakuwa ndoano. Maana ya kuoa hatujui. Mimi nilimuuliza mdogo wangu, alinifuata akiniambia, kaka, mimi nataka kuoa. Nikamuuliza kwa nini unaoa? Kwa sababu gani unaoa? Yeye akaniambia naoa kwa sababu nimechoka kula mantilie. Inna lillahi inna ilaihi. Sampuli ya mwanamume kama huyo anaporudi nyumbani chakula bado hakijapikwa, basi inawezekana mwanamke akapigwa na ikawa sababu ya kuacha, kwa sababu malengo ya kuoa hayapo. Na mwingine anaweza kwambia kwa nini unaoa? Anakwambia naoa kwa sababu nimechoka kufua na muadobi. Siku akitaka kutoka anaangalia nguo anayoipenda akikuta chafu, inawezekana mwanamke akapigwa na ikawezekana ikawa sababu ya kuacha, kwa sababu malengo ya kuoa hayapo. Tumuulize Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini tunaoa? Baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha waja'ala mawaddatan wa rahma ila akhir al-aya. Huyo Mwenyezi Mungu. Mungu anasema miongoni mwa dalili mimi nipo Mwenyezi Mungu nimewaumbieni nyinyi wanaume kutoka katika nafsi zenu wanawake. Kwa sababu gani? Ya kupika chakula, kwa sababu ya kufua. Ya kwanza kabisa litaskunu ilaiha, kupata utulivu. Hilo ndo la kwanza. Mtu akioa anakuwa na utulivu. Shekhe, leo umepata utulivu, sawa. Lakini la pili, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, akajalia kati ya mwanamke na mwanamume kuna mapenzi. Na hapa kwenye mapenzi tunaweza kulazilo wote. Tukiulizana mara ya mwisho kumpiga mke wako busu lini, sijui kama mnapata, mtakuwa na kumbukumbu. Zinakuwa sio ndoa, ndoano. Kazi zote anafanya mwanamke, yani kufua mwanamke, kuosha vyombo mwanamke, kuogesha watoto mwanamke, kupika chakula mwanamke, kufagia nyumba mwanamke, kuchota maji mwanamke, alafu usiku unataka kupiga mashuti ya mbali, sijui naeleweka. Inakuwa tunamuonea mwanamke, hakuna mapenzi hapo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitoka katika shughuli zake, kazi anayofanya mke wake naye anaenda anafanya hiyo hiyo. Akimkuta anaosha vyombo vizito vizito vile, anaambia eti nikusaidie hivyo vigumu vigumu. Tumsweni Mtume. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa siku moja wake za Mtume amekaa katika guta inaendeshwa na mnyama. Katika ile tela walikuwa wake za wanawake wamekaa, na miongoni wanawake wale alikuwa mke wa Mtume Bi Aisha. Akamfuata mwendeshaji guta akamwambiaje? Rifqan bil kawariri, endesha vizuri chupa. Tumsweni Mtume. Tumsweni Mtume. Shekhe, pika. Tena muonyeshe mke wako ukomboe fundi wa kupika. Fua, hakuna ubishoke. Haya mambo ya mapenzi. Ukiishi vizuri mke wako atapendeza kwa sababu